Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo TimesMajira TV tumetembelea hapa eneo la Jangwani. Hali kama inavyoonekana hivi, watu wengi wameshindwa kuendelea na kwa ajili ya shughuli zao, lakini pia masuala ya usafiri yamekuwa ni magumu sana. Tumeona hata jana watu wameshindwa kwenda majumbani kwa muda mwafaka, wamegoma njiani kwa sababu ya foleni. Lakini tatizo ni hili hapa kwamba barabara ni mbovu, imeharibika kama inavyoonekana, matope ni mengi sana na barabara nyingi sana zimefungwa. Sasa tujue nini ambacho kinaendelea hapa.
Mimi bwana, kwa kero la hapa Jangwani hapa kwenye kituo cha mwendokasi ambapo ndo makao makuu yao. Kwanza kero yangu kubwa mimi naona kwamba hiki kituo kwanza hakijawekwa sehemu sahihi. Alafu kero nyingine, mimi kama dereva wa bodaboda hapa, hata inyeshe mvua kidogo tu maji yanatuama hapa. Tunakosa raha, abiria hata kama tukipata tunakuwa tunapakia kwa kero, daladala hazipiti, mwendokasi ndo kama hivi hazipiti. Kwa watu wanakuwa wanapata shida ya usafiri. Mimi ombi langu kwa serikali ni kwa naomba wangepafanya kama maeneo mengine walivyofanya, kama Ubungo flyover ile pale, Tazara flyover ile pale, na hapa wangepafanyia flyover, tukawa na ule urahisi wa kwenda mjini kutafuta riziki.
Kwa wewe bodaboda abiria wakija hapa unawachaji kwa shilingi ngapi? Kwa mfano akisema nivushe sasa kutoka pale mpaka hapa.
Kwa mimi bodaboda kama kumtoa pale Magomeni Mapipa kumvusha kumpeleka Kariakoo, kwa hali hii ya mvua nitamfanyia 5,000 kutokana na jinsi hali wewe mwenyewe unavyoiona, ila nitavuka kwa tabu sana. Nitatumia uhodari wangu na jinsi nitakavyojua mimi, ili mradi afike abiria wangu Kariakoo.
Kwa hiyo wenyewe kwenu nyinyi ndio inakuwa kama faida sasa, kama furaha kwenu.
Kwetu sisi kwa wakati mwingine inakuwa kama yani ndo kama furaha na sehemu ya kupatia riziki.
Eneo hili barabara zimefungwa, magari hayawezi kupita tena, lakini pia wapita kwa miguu nao wanapita kwa tabu sana, na kutaka kupita kwa njia hii lazima utumie usafiri wa pikipiki. Kama tunavyoona hapa watu wanatumia pikipiki, lakini pia wanasema kwamba wanapita kwa bei ya ghali sana, yani pikipiki wanawachaji watu hao kwa bei kubwa sana. Lakini kama tunavyoona matope yamejaa sana katika barabara hii tunaona, lakini pia kuna tingatinga lingine linatoka juu kwa ajili ya kusafisha barabara ili tu kuondoa ile matope, angalau hata basi magari mengine yaweze kupita kwa urahisi au pikipiki ambazo zinapita ziweze kupita kwa urahisi zaidi. Watu wanadondoka sana kutokana na utelezi ambao upo eneo hili hapa. Tunaona watu wanavyoanguka kama hivi, lakini wakishaanguka inawagharimu pia waweze kujifuta na maji. Kuna watu ambao wanawafuta na maji ili tu kuondoa hayo matope kwenye miili yao, na kujifuta kwa maji hayo wenyewe wanasema kwamba gharama ni shilingi 200. Sasa ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana kutokana na suala hili, na malalamiko yamekuwa mengi sana kutokana na hali halisi ilivyokuwepo eneo hili la Jangwani. Kama tunavyoona kule juu, watu wanaotaka kupita eneo hili la Jangwani wanapita kwa tabu sana. Kwa wanao ambao wanapita kwa njia ya miguu, wakivuka kabisa kuja huku upande wa pili au upande wa Jangwani kuelekea Faya, lazima waoshe miguu yao kama tunavyoona hapa, wanaoshwa na kaka yeye mwenyewe anakuambia anaosha kwa maji ya sanitizer. Watu wanajiosha hapo kama kawaida na kama tunavyoona hivyo. Lakini pia kwa wanaosafiri kwa njia ya pikipiki tunaona kule juu wanavyoshuka kwa taratibu kabisa, ili mradi tuepuke kuanguka, maana watu wanaanguka sana sana, yani wanateleza sana katika eneo hili hapa la Jangwani. Watu wanalalamika sana, usafiri umekuwa mgumu tangia jana mpaka leo hii, kwa sababu bei ya usafiri imekuwa ni kubwa sana, tofauti na mwanzo ambapo mvua hazikunyesha. Lakini mamlaka ya hali ya hewa Tanzania wametoa angalizo zaidi na kusema kwamba mvua bado zipo na zinaendelea kunyesha, kwa hiyo watu waendelee kuchukua tahadhari mbalimbali. Katika eneo la mwendokasi, ina maana kwamba maji yalikuwa ni mengi sana. Tumeona kwamba maji yamezidi kuingia mpaka ndani ya kituo na kuweza kusababisha kuacha uchafu mwingi sana, lakini watu mbalimbali wanaendelea kujitoa kwa ajili ya kusafisha eneo hili na kwa ajili ya kufanya hivyo ili tu watu waweze kupita kwa urahisi. Magari yamefungwa kama nilivyosema hapo awali, yanapitia njia nyingine ili mradi kuweza kufika eneo husika kwa urahisi zaidi. Lakini kwa mbali pale tunamuona kaka mmoja amebeba mbao zake, anajitahidi kuvuka kwa ajili ya kuja upande huu wa Jangwani, lakini anapita katikati ya maji. Watu wanajiuliza anapitaje yule bila kuhakikisha kwamba chini kuna nini, labda anaweza akazama kwa bahati mbaya, lakini anajitahidi apite taratibu ili mradi tu basi aweze kuvuka na kuweza kuendelea na safari zake kama kawaida.
Kama tunavyoona hapo, baba ameanguka kwenye pikipiki, lakini amejitahidi kujizuia kidogo ili mradi asianguke mpaka chini. Tunaona watu wanaendelea na usafiri wao kama kawaida, kuvuka kutoka huku Faya kuendelea na safari yao huku Magomeni Mapipa na vituo vinavyofuata. Lakini pia kuna wengine wanatoka huku juu Magomeni Mapipa wanashuka hapa Jangwani taratibu kabisa. Lakini pia tunamuona dada hapa naye amepita kwa njia ya pikipiki, naye ameanguka vibaya sana. Hali ni mbaya sana hapa Jangwani.
Hapa. Kwani maana.
Dada, hapa tutapata tabu sana.
Toka hapo utaanguka, utakuja ugonga na gari hilo. Huyo kadondoka tena ni kama hapo amki mwache na kama watu lia blaza mwache mke mwenyewe. Wewe unazikua una shamba
Bado. Sasa hapa kama dada anakaa Kigamboni tena mpaka arudi Kigamboni.
Wewe anapeleka mwenyewe sasa hivi
Tingatinga linaendelea kusafisha eneo hili la Jangwani, ili mradi tu basi barabara iwe shwari na maendeleo ya usafiri yaendelee kuwa vizuri kama kawaida. Yaani safari za mwendokasi zifanye kazi zake kama kawaida na wapita kwa miguu basi wapite kwa urahisi zaidi. Kwa upande huu tunaona uchafu umejaa kweli kweli, watu ambao wanapita kwa njia ya miguu inakuwa ni tabu sana kwa wao, kwa sababu uchafu umezidi sana barabarani na umeziba njia kabisa. Kwa hiyo inawagharimu wapitie njia ambayo sasa ina matope, na kwa kufanya hivyo basi ndio vile inapelekea wadondoke, wachafuke, wapite kwa tabu sana katika eneo hili.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kama nilivyosema hapo awali, tulikuwa hapa Jangwani. Kama unavyoona hali halisi ilivyo, watu wanateleza sana, wanaanguka sana, wengine wapita njia kwa miguu wanashindwa kuendelea na safari kutokana na matope kujaa sana katika barabara hii ya kutoka Magomeni Mapipa hadi kuelekea Faya. Sasa hapa Jangwani ndo matope yamejaa sana, watu wanashindwa kuendelea na makazi yao, wanashindwa kuendelea na biashara zao. Lakini kikubwa kwamba wao bodaboda wamesema kwao ni furaha kwa sababu wanapata sana hela, wanaongezea kipato kwa siku ya leo. Lakini pia waosha miguu kwa wale ambao wameteleza, wamepata majanga kidogo, wamechafuka na matope, kuoshwa ni shilingi 200 tu kama alivyosema hapo awali. Basi endelea kuwa nasi kwa kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia ya YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin kutoka TimesMajira TV, lakini kama nilivyosema leo tuko hapa Jangwani.